Maimamu kama sijawasikia. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam. Awali ya yote napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo, siku ambayo imeweza kutuunganisha pamoja watoa mada pamoja na walimu wa madrasa kutoka maeneo mbalimbali. Lakini pili ni washukuru waandaaji wa kongamano hili la walimu wa madrasa, kwa sababu kongamano hili ni kongamano ambalo kiuhalisia linajenga weledi mkubwa kwa maimamu juu ya mambo mbalimbali yanayohusu maendeleo ya taaluma yenu, lakini pia maendeleo ya kawaida. Mimi kwa majina naitwa Mohamed Bassanga, lakini jina langu la kazi naitwa Coach Bassanga. Kwa taaluma mimi ni mwalimu. Nimesoma taaluma ya ualimu katika chuo cha Ununio Teachers College, na mwalimu wangu alikuwa Mwalimu Nchia. Ndo alikuwa mwalimu wangu wakati niko chuo. Wakati niko chuoni pale walikuwa wanatupa roho ya kusema almuallimu dayya. Na moja ya kazi ambayo tulipewa tukiwa chuoni kama walimu ni kwenda kusilimisha mifumo kwenye jamii tutakapokwenda. Lakini pamoja na mimi kuwa mwalimu, ni mkurugenzi na mwanzilishi wa taasisi ya Yemco Vikoba Tanzania, ambayo makao yake makuu yako Sinza Waitini, lakini ndio rais wa Vikoba Endelevu Tanzania nzima. Kazi yangu ninayoifanya ni ya kuhakikisha na waelimisha Watanzania juu ya namna bora ya kujenga utamaduni wa kujiwekea akiba na kujikwamua katika umaskini kwa kutumia mfumo wa vikoba endelevu. Ndugu zangu, wakati naingia kwenye kazi ya ualimu, mimi niliajiriwa na serikali. Wakati nimeingia kwenye kazi ya ualimu serikalini, nilikuwa nafundisha, lakini nakumbuka mafundisho tulikuwa tunafundishwa tukiwa chuoni. Wakina Mwalimu Nchia hawa kule chuoni walikuwa wanatuletea program za ujasiriamali. Kwa hiyo tulikuwa tunajifunza ualimu, at the same time tunajifunza juu ya masala mbalimbali ya ujasiriamali. Wakati natoka chuoni naenda kuajiriwa na serikali, kituo changu cha kwanza nilipangiwa Mwanza. Nikafundisha Mwanza. Nilipomaliza kufundisha Mwanza, ndani ya mwaka mmoja miwili, nilifanya ninavyoweza kufanya na Mungu akanijalia, nikahamishwa Mwanza, nikahamishiwa Chanika. Kwa hiyo nilikuwa nafundisha Chanika. Lakini wakati nafundisha, roho ya ujasiriamali iliendelea kuwepo ndani yangu. Kwa hiyo nilikuwa nafundisha shule, nikitoka shule naenda kuuza sabuni mtaani. Hapa Dar es Salaam hakuna foleni ambayo sijawahi kutembea kutembeza sabuni. Kuna muda mwingine unatembeza kwenye foleni hivi sabuni, unakutana na mwalimu mwenzako. Anakwambia, Bassanga, na wewe umeanza kutembeza sabuni. Namwambia ndiyo, natembeza sabuni. Lakini hapa Dar es Salaam kama ni ofisi basi ni mpya, lakini hakuna ofisi ambayo sijawahi kupita posta kwenda kutembeza sabuni. Wakati natembeza sabuni nilikuwa ni mwalimu, niko shuleni nafundisha, na kwa siku nilikuwa nauza sabuni zisizopungua 5, na sabuni moja nilikuwa nauza shilingi 5,000. Kwa hiyo kwa siku nilikuwa naingiza shilingi 25,000 na ngapi? Na 5.
Kwa mwezi nilikuwa naingiza takribani 750,000. Mimi ndio mwalimu pekee ambaye nilikuwa sijui mshahara unaingia lini. Kwa nini? Kwa sababu ya kuangalia ni kwa namna gani naweza kutumia muda wangu wa ziada baada ya kuwa nimetoka shuleni kufundisha, niutumie ule muda wa ziada kwa ajili ya kujiingizia riziki. Kwa ndugu zangu walimu wa madrasa, nataka kujaribu kushare historia kidogo ili nitakapoingia kwenye mada yangu tuweze kwenda vizuri. Kwa hiyo wakati niko mwalimu nilikuwa na uwezo wa kuingiza zaidi ya 750,000 kwa mwezi tofauti na mshahara. Kwa sababu ndani yangu kuna taaluma ya ualimu na kwa sababu chuoni tulifundishwa kuja kusaidia jamii, nikasema nitaanza kufanya kazi ya kuwafundisha watu jinsi ya kuwa wafanyabiashara na jinsi ya kuwa wajasiriamali. Hiyo nikaanza kazi ya kuwafundisha watu jinsi ya kubuni mawazo ya biashara, nikaanza kazi ya kuwafundisha watu jinsi ya kuanzisha biashara, nikaanza kazi ya kuwafundisha watu namna gani ya kuboresha zile biashara zao. Kituo changu cha kwanza kilikuwa Magomeni Mwembe Chai. Nikachukua kituo pale, kilikuwa kinaitwa Bassanga Personal Development Center, ambao kazi yake kubwa ilikuwa ni kuwalea watu kwenye masuala ya ujasiriamali. Lakini wakati naendelea na taaluma ya kuwafundisha watu juu ya masuala ya ujasiriamali, nikaanza kukutana na changamoto. Na changamoto niliyokutana nayo ilikuwa ni changamoto ya mtaji, ilikuwa ni changamoto ya fedha, ilikuwa ni changamoto ya namna gani watu wanaweza wakapata pesa kwa ajili ya kuweza kuanzisha biashara zao na kuendeleza biashara zao. Lakini wakati nahangaika kuangalia ni namna gani watu wanaweza wakapata mtaji, nilianza kufanya utafiti kwamba ni kwa nini watu wengi hawawezi kuwa na fedha za kuendeleza biashara, za kuanzisha biashara au za kufanya biashara kwenye maisha yao. Wakati nafanya utafiti nikagundua watu wengi hawana tabia, hawana desturi za kuweka akiba. Watu wengi kile kidogo walicho nacho wanakitumia chote na hawabakishi hata kidogo kwa ajili ya maendeleo yao. Hapo ndipo nilianza study ya kujifunza mifumo inayoweza kumsaidia mtu kuweza kuhakikisha kwamba akajitoa kwenye janga la umaskini kwa kutumia taaluma, tabia na umahiri wa kujiwekea akiba. Wakati naanza kujifunza, nikakutana na mfumo wa vikoba, nikaustadi mfumo wa vikoba. Wakati na ustadi mfumo wa vikoba, niliustadi mfumo wa vikoba ukiwa kwenye conventional way, kwenye njia ya riba, kwa sababu nilishaambiwa chuoni alimualimu daya na tulitumwa kusilimisha mifumo. Nikausilimisha mfumo wa vikoba na nikaja na mfumo wa vikoba vya Kiislamu. Mwaka 2018 akiwa shehe wa mkoa Sheikh Alhadi, tulilaunch mfumo wa vikoba vya Kiislamu pale Lamada. Na leo maisha yangu yote nimeyatoa kwa kuwafundisha watu juu ya mfumo wa vikoba vya Kiislamu na namna ambavyo unavyoweza kubadilisha maisha yao na yakawa maisha ya tofauti. Ndugu zangu, tangu siku nilipofanya maamuzi mimi kama mwalimu ya kuangalia ni kwa namna gani naweza kujikwamua kiuchumi, tangu siku hiyo maisha yangu yalibadilika sana, na nina mwaka wa 6 sasa nilishaacha kazi ya serikali na kula maisha hapa mjini, na mimi nina maisha mazuri kuliko wale walimu niliowaacha shuleni, kwa sababu nilipofika leo nikiamua kubadilisha gari saa yoyote nabadilisha. Lakini imagine kile ambacho kinachonifanya mimi niwe imara kiuchumi sio ile elimu niliyofundishwa mimi ya kusema ningekuwa mwalimu. Na hili ndilo somo ambalo leo nimekuja kuwapa na nyinyi walimu wa madrasa, ili hili somo nitakapowapa leo mkalitafakari na mkalichukulie hatua na mwende katika utekelezaji. Na mimi ninawaambia, ufakiri ni nusu ya ukafiri.
Ukiwa fakiri unakuwa nusu kafiri. Kwa kama ufakiri ni nusu ya ukafiri, wewe mwalimu wa madrasa unatakiwa mtu wa kwanza kuukataa ufakiri. Tangu nakuja hapa nasikia, na sio hapa tu, hata huko mtaani nasikia, moja ya viumbe dhalili sana ni walimu wa madrasa. Moja ya watu maskini sana ni walimu wa madrasa. Na ndio maana hata shehe yule alikuwa anafundisha akasema, walimu wa madrasa mnatia huruma. Si ni ukweli? Mnatia huruma sana. Lakini mimi nataka niwaambie kitu. Walimu wa madrasa nyinyi sio masikini, ila mmeukumbatia umaskini. Na mimi nimeshafanya sample ya walimu wa madrasa, nimeshafanya sample kwenye mfumo wa vikoba vya Kiislamu, nimeshafanya sample ya walimu wa madrasa, na leo maisha yao ni mazuri. Hapa nina mfano mmoja wa Sheikh Abdul Qadir. Abdul Qadir, simama. Huyu ni mwalimu wa madrasa, tupo naye kwenye vikundi vya vikoba, lakini maisha yake anayoishi ni tofauti na walimu wa madrasa wengine. Kwa nini? Kwa sababu alinifuata, alinisikiliza, yale niliyomuelekeza akayafata. Leo maisha yake ni tofauti na walimu wengi wa madrasa. Nataka kuambia nini walimu wa madrasa? Changamoto ya uchumi wenu, changamoto ya maisha yenu ni ngumu sana kuyatatua mkitegemea wazazi. Kwa sababu kuna shehe alitoka hapa alisema ugonjwa wa wazazi kuto kuchangia madrasa haujaanza 2020. Ni mababu na mababu, tunajua sisi tumezaliwa tunakuta madrasa ni bure. Na kwa sababu walimu wa madrasa ni waoga, mmeshindwa kubadilisha mifumo. Inawezekana ni uoga, inawezekana ni imani, lakini inawezekana ni uoga kwamba mkichaji fedha walimu watoto wakikimbia itakuwaje? Lakini inawezekana ni imani. Lakini mimi nataka kuambia, kama mkitengeneza mifumo mizuri, inawezekana kabisa walimu wa madrasa kupitia taaluma yenu mkawa matajiri. Lakini leo mimi nataka niwafundishe juu ya mfumo wa vikoba vya Kiislamu na namna bora inavyoweza kuwafanya nyinyi walimu wa madrasa, kama hamtakuwa matajiri, basi mtakuwa na maisha yenye uahueni. Hilo ndio somo langu siku ya leo. Kwa kama una sehemu unaandika, andika. Kama una sehemu una noti, noti hatua kwa hatua. Lakini presentation hii tutaiweka kwenye grupu lile la walimu wa madrasa pia, wengine mtaendelea kufanya. Sasa leo nimekuja kuwafundisha juu ya mfumo wa vikoba vya Kiislamu. Ndugu zangu, hili neno vikoba mnaloliona ni neno lenye herufi sita. Herufi ya kwanza ni V, ya pili ni I, ya tatu ni C, ya nne ni O, ya tano ni B na ya mwisho ni A. Ndio linapatikana neno moja vikoba. Hili neno vikoba ni neno lililotolewa kwenye kirefu cha maneno ya Kiingereza yanayosema Village Community Bank. Hii Village Community Bank ndio yalifupishwa haya maneno, likapatikana neno moja linaitwa vikoba. Lakini hili neno vikoba tafsiri yake ni benki za kijamii za vijijini. Kwa hiyo mfumo wa vikoba ni mfumo wa kibenki. Mfumo wa kibenki ambao unatengenezwa na watu kuanzia 15 mpaka 30, na kwa sera ya huduma ya fedha ya mwaka 2019 inawezekana kabisa wale watu wakafika mpaka 50. Lakini hawa watu ambao wanatumia mfumo wa vikoba, dhamira yao inakuwa ni kuwezeshana kiuchumi. Kwa maana ya kwamba inawezekana kabisa nyinyi walimu wa madrasa, baada ya semina ya leo mkatoka na hasira za kwenda kujiorganize, kujiweka katika vikundi kwa ajili ya kuwezeshana kiuchumi. Kwa huu mfumo wa vikoba unatumiwa na watu ambao wana ndoto na moyo na roho ya kuwezeshana kiuchumi. Nataka niwaambie kitu. Wakati mimi niko mwalimu, Tamaa yangu kubwa ilikuwa ni kuimarika kiuchumi. Na huu mfumo wa vikoba ni mmoja ya mifumo ambayo imenisaidia mimi kuimarika kiuchumi na kutoka kwenye kufundisha kule serikalini, sasa nawafundisha watu wazima. Huu mfumo wa vikoba, ndugu zangu Waislamu, una madhumuni makubwa matano. Na haya madhumuni ndio shule unatakiwa utoke nayo hapa leo wewe kama mwalimu wa madrasa. Haya madhumuni ndio ambayo yalinifanya Bassanga nikawa leo Bassanga. Lakini haya madhumuni ndio ambayo yananifanya mimi niendelee kubadilisha maisha ya watu wengine kwa kutumia mfumo wa vikoba. Dhumuni la kwanza la kuanzishwa kwa mfumo wa vikoba vya Kiislamu ni kujenga uwezo na desturi ya kuweka akiba. Hilo ndilo dhumuni la kwanza. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema hawifakiri mwenye tabia ya kuweka akiba. Hawifakiri mtu mwenye tabia ya kuweka. Ufakiri ni nusu ya uka. Hawifakiri mtu mwenye tabia ya kuweka. Maimamu tuko pamoja? Hili linahitaji rukia kweli, linahitaji kisomo kuelewa, kwa maana ya kwamba kama kuna kitu kinaweza kuwasaidia walimu wa madrasa kuwatoa kwenye unyonge, kuwatoa kwenye ufakiri, ni leo ukitoka hapa kaazimie kuanza kujiwekea akiba. Regardless unapata shilingi 50,000 kwa mwezi, haijalishi unapata shilingi 30,000 kwa mwezi, lakini nataka nikwambie, kama ungekuwa na tabia ya kujiwekea akiba, maisha ulio nayo leo usingekuwa nayo. Lakini maisha ulio nayo leo uko nayo kwa sababu haujajenga kamfumo ka kujiwekea akiba kwenye kile kidogo unachokipata. Na inawezekana ukabaki na maisha yako hayo hayo miaka yote kama hautaingia kwenye mfumo wa kuweka akiba. Ndugu zangu, katika mfumo wa vikoba tunazo akiba za aina mbili. Akiba ya kwanza ni akiba kwa ajili ya maendeleo. Ni lazima mwanadamu yoyote ajenge tabia ya kuweka akiba kwa ajili ya maendeleo. Ndugu zangu, maendeleo ni mambo matano. Maendeleo ni mambo mangapi? Walimu wa madrasa, ni mambo mangapi? Ni mambo matano. Jambo la kwanza ni mahusiano mazuri na Mungu. Jambo la pili ni familia bora. Jambo la tatu ni biashara. Shehe niliyemkuta hapa kwenye stage alisema hapa, sijui kama mlimuelewa. Akasema ukafanye kazi kwa bidii, lazima mkafanye kazi. Ndugu zangu walimu wa madrasa, biashara ya ualimu wa madrasa Kiingereza inaitwa charity business. Ni biashara ya kujitolea. Kama hautaweza kuiformalize, utabaki masikini miaka yote kwa sababu unafanya charity business. Duniani kuna biashara tatu au nne. Kuna charity business, ni biashara isiyolipa. Kuna social business au social entrepreneurship, ujasiriamali jamii, na kusaidia, unanipa pesa. Lakini zile pesa sio biashara kwa se. Mimi ninapotengeneza vikundi vya vikoba, kila mtu mmoja atakayejiunga kwenye kikundi changu, kila mwisho wa mwezi lazima anipe shilingi 5,000. Lakini kazi yangu ni kumsaidia, ni kumjenga, ni kumfanya afanikiwe. Hanilipi kwa kiwango nilichostahili kulipwa, lakini anachangia kwenye sehemu ya kile ninachompa. Nikiwa na watu 1,000 napata milioni 5 kwa mwezi, ndogo hiyo. Kuna mtu ananielewa? Na saizi nina watu 2,500. Shilingi ngapi napata kwa mwezi? Ndogo hiyo. Maisha yangu yatakuwa sawa. Kwa hiyo kuna social business. Hii social business niliwahi kuwafundisha maimamu wa wilaya ya Ubungo, Shenchia alinipa. Sio kila mgogoro wa ndoa ukasolve bure.
Solve mmoja, ukiweza kusolve mwingine akija wachaji consultation fee. Nye kila ndoa tu mnachaji bure, ndio maana wanagombana, sio wanakuja kusuluhisha bure. Kama una uwezo wa kusuluhisha ndoa ikarudi, tengeneza consultation fee. Akija nalipa 20,000 ya consultation fee. Ukipata kichwa kimoja kila siku kwa mwezi una 600,000, unaenda kufundisha umerelax kabisa. Mnanielewa maimamu? Sio kila kitu ni bure. Just do a social business. Saidia watu, wale watu wakupe nini? Unaweza kufanya ushauri wa ndoa, unafanya bure kila siku, utakufa maskini na Mungu kaisha kupa hela. Toa ushauri kwa watu watano, ndoa zao zikiimarika, akienda kumwambia mwingine anayekuja mwambie unalipa 20,000 consultation fee. It's your choice. Kaache ndoa yako ife au ulipe. Kuna mtu ananielewa? Lakini kuna product business. Kuna biashara ya kufanya uuze product. Kuna imamu mmoja aitwa Mwalimu Sheikh Nyamgunda, Isihaka Nyamgunda, wangapi wanamfahamu? Isihaka Nyamgunda amekuja ofisini kwangu, alikuwa na mabidhaa mengi. Hata ulie wazazi walete hela, hawataleta kwa sababu hakukujengwa hivyo. Ni Wakristo pekee ndio alijengwa kwamba akienda lazima alipe. Sisi tumejengwa dini ni bure. Na nyinyi mmeendelea kuwajenga hivyo hivyo watu kwamba kusoma madrasa ni bure, msimlalamikie mtu, ni ugonjwa uliojengwa na walimu waliopita. Suluhu sio kugombana na wazazi. Wazazi hata mwaweke hapa asubuhi mpaka jioni. Mindset iliyojengwa kwa miaka 50 haiwezi kubadilika kwa semina ya siku moja. Njia sio kugombana na wazazi. Njia ni kama madrasa, unafundisha saa 12 asubuhi mpaka saa 11, unafanya nini? That's the solution. Hata ukae na wazazi, tangu anazaliwa mzazi anajua madrasa ni bure, utambadilisha kwa semina ya siku moja? Ili alihitaji dua mashehe. Mimi huo ndio ukweli nimewapa. Kwa hiyo katika maendeleo lazima uweke kwa ajili ya biashara. Katika maendeleo lazima uweke akiba kwa ajili ya kununua kipando. Mwalimu wa madrasa unapanda daladala miaka 20. Yaani wewe na waumini wako mnapishana, mmeshika bomba hivi. Udhalili kweli huo. Cha wangu, ukiweka shilingi 10,000 kwa kila wiki, ndani ya miaka 10 unapata 6,200,000. 6,200,000 ukienda pale kidogo chekundu unapata IST au Vitz, unapata Vitz mafuta 10,000 anakutoa Chanika, anakuleta Kariakoo na anakurudisha. Sasa miaka 10 mingi, wewe ulikuwepo Kikwete anaingia madarakani. Hamuendeshi magari, sio kwamba hamna uwezo wa kuendesha magari. Hamuendeshi magari kwa sababu mmeamua kuchagua maisha ya kimaskini. Na niwaambie, Surati Radi aya ya 11, Mwenyezi Mungu anasema sibadilishi chochote mpaka mwanadamu abadilishe kilichoko nafsini mwake. Na hayo maisha hayawezi kubadilika mpaka nyinyi wenyewe muamue. Mtasali, mtamaliza, mtakuwa na sijida kubwa, lakini kama hamtafika siku mkajitambua, mkabadilika, mkaacha mazoea, mtaendelea kuwa na maisha ya kimaskini miaka yote. Na Mungu atawashangaa, amewapa utajiri, mmeshindwa kuugeuza. Inaruhusiwa kutunza. Shukrani Sheikh. Nawaambieni walimu wa madrasa, siku mkifa Mungu atawashangaa. Amewapa dhahabu kuzibadilisha kuwa fedha, mmeshindwa. Lakini leo nataka nikupitishe kwenye njia, itakuwa ni kazi yako. Ukinielewa utanifuata, usiponielewa baki na umaskini wako. Kwa hiyo lazima uweke kwa ajili ya maendeleo. Nimekwambia maendeleo ni vitu vitano. Mahusiano mazuri na Mungu, hilo ulishamaliza shehe, ushafanikiwa. Familia bora au mke mzuri, inawezekana hilo ushamaliza. Biashara hapa inawezekana umefeli shehe. Kipando hapa inawezekana mmefeli wengi. Kitu cha tano ni nyumba nzuri. Sema nyumba nzuri. Kuna nyumba ya kulala na kuna nyumba nzuri. Wengi mpo kwenye nyumba za kulala. Ni unalala kesho asubuhi uamke uende tena madrasani. Uislamu haujafundisha hivyo. Sinasema ukweli. Waislamu hawajafundishwa kuwa kwenye nyumba za kawaida shehe. Ndio maana hata Mtume akasema mke awe mzuri, kipando kiwe kizuri na Na nyumba iwe nzuri. Hajaishia nyumba tu, kasema iwe mtu akija kwenye nyumba ya mwalimu wa madrasa anatakiwa akiingia aseme nimeingia kwenye nyumba ya mwalimu wa madrasa. Lakini leo ukiingia kwenye nyumba ya mwalimu wa madrasa ni mtihani she. Lakini nataka kukwambia ni rahisi sana kubadilisha maisha ya makazi. Ndugu yangu, kununua kitanda cha kisasa ni shilingi 800,000. Hakuna siku utapata pale madrasa utapata 800,000 ya pamoja. Sinasema ukweli? Lakini ukiweka akiba ya shilingi 12,000 au 15,000 kwa wiki, ndani ya mwaka mmoja unapata shilingi 700,000 na kitu. Kwa kila mwaka mwalimu wa madrasa unaweza kuwa una update maisha yako. Si kuna mtu ananielewa? Sijazungumza anayeweka 20,000, nimezungumza anayeweka 12,000, 15,000 ambao ni sawa sana shilingi 1,700 kwa siku. Kwa hiyo lazima uweke akiba kwa ajili ya maendeleo. Kwenye mfumo wetu wa vikoba vya Kiislamu, akiba ya maendeleo tunaita hisa. Hisa moja ni shilingi 10,000 kwa wiki. Kila wiki unapokuja kwenye kikundi unaleta shilingi 10,000. Kwa mwezi ni sawa sana shilingi 40,000. Kwa mwaka ni 520,000. Leo ukipata 520,000 pale sebuleni kwako kutakuwa hivyo kulivyo. Kwa umaskini tumeushika sisi wenyewe. Lakini akiba ya pili ni akiba kwa ajili ya mambo ya dharura na mambo ya kijamii, tunaita mfuko wa jamii. Kila mwanadamu lazima aweke akiba kwa ajili ya mambo ya dharura. Siku moja nimewahi kwenda msikiti mmoja, nikakuta mwalimu wa madrasa anaomba kuchangiwa kwenda kununua dawa za shilingi 20,000. Maisha ya kidhalili sana haya. 20,000 unaenda kuomba kutashehe wetu wa mwalimu wa madrasa tumchangie 20,000. Hii ni nidhamu ndogo ya kutokuweka akiba. Lazima uweke akiba ya kuugua kabla siku haujaugua. Akiba ya dharura tunaiita mfuko wa jamii. Mfuko wa jamii kima cha chini kwa wiki ni shilingi 2,000. Shilingi elfu ngapi? Elfu ngapi walimu wa madrasa? 2,000. Nani anashindwa kuweka 2,000 hapa? Ukiweka shilingi 2,000 kwa wiki, kwa mwaka unakuwa na 104,000. Maana yake we jambo la dharura linaloanzia 100,000 sio shida zako. Lakini wewe inawezekana hapa ukipigiwa simu nyumbani kuna mtoto kaanguka inahitajika 50,000 una data. Si ni ukweli jamani? Ikihitajika 50,000 hapa saa hizi unachanganyikiwa. Kwa lazima tujiwekee mifumo ya kuweka akiba kwa ajili ya dharura. Lakini lazima tuweke akiba kwa ajili ya mambo ya kijamii. Mambo ya kijamii yanazungumzia kuhusu habari ya kusaidia watu, yanazungumzia habari ya kujifunza. Kila mwanadamu kila mwaka ni lazima uwe na siku moja, siku mbili, ukiweza siku tano, unatakiwa utoke kwenye mazingira uliyoyazoea uende kwenye mazingira mengine. Kuna Muislamu ananielewa? Uislamu unafundisha tembeeni katika ardhi mkafanyeje? Shehe wangu, akili yako imefungwa kwenye kufikiri kwa sababu Januari to December huko Chanika, Januari to December huko Mkuranga, Januari to December huko Manzese, Januari to December huko sijui Chake Chake, Januari to December shehe, hauna mtoko wa kwenda kujifunza. Akili yako inapanuka lini? Lazima uwe na muda wa tafakari. Unatoka leo hapa unasema naenda kupumzika Ngorongoro siku 5, mwalimu wa madrasa. Ukimaliza Ngorongoro unasema natoka leo naenda Dubai. Mwalimu wa madrasa akapumzike Dubai siku 2. Mnaona kama vya wazungu hivi eh? Mwalimu, vya wazungu eh? Sio vya wazungu, unaweza kama ukijenga tabia ya kuweka akiba. Kwa hiyo dhumuni la kwanza la kuanzisha kwa mfumo wa vikoba vya Kiislamu ni kuwajengea Waislamu uwezo na desturi ya kuweka akiba. Na kwa sababu Mtume ameahidi kwamba yoyote mwenye tabia ya kuweka akiba hata kuwa fakiri, ukijiunga kwenye mfumo wa vikoba na ukatuliza akili zako, hauwezi kuwa maskini. Mimi ni shahidi wa hilo. Kwa hiyo dhumuni letu la kwanza niliuanzisha kwa ajili ya kuwasaidia Waislamu kutoka kwenye ufakiri kwa ajili ya kujiletea maendeleo ya kiuchumi. Lakini dhumuni la pili La kuanzishwa kwa mfumo wa vikoba vya Kiislamu ni kujipatia mikopo isiyokuwa na riba. Waislamu wengi kwenye jamii wameungana na mikopo isiyo yenye riba, na mashehe zangu wanaendelea kuhakikisha kwamba wanapambana kuhakikisha Waislamu wanatoka kwenye miamala ya riba. Lakini ndugu zangu, unatokaje kwenye muamala wa riba wakati hauna kitu kinachoweza kukufanya utoke kwenye muamala wa riba? Siku moja nilikuwa na imamu mmoja tunazungumza naye, akaniambia hamna namna, sasa tutaenda wapi? Sasa tutaenda wapi? Hamna pa kutokea. Mfumo wa vikoba umekuja kutusaidia kutujengea sehemu ya kutokea. Joseph, naomba unisaidie hapo kwenye mkoba wangu, kuna vitabu hapo kikubwa. Shukrani. Kwa hiyo huu mfumo wa vikoba, ndugu zangu walimu wa madrasa, umekuja kutengeneza mfumo wa watu kukopa bila riba. Mikopo yote ya vikoba haina riba. Kwenye mfumo wetu wa vikoba vya Kiislamu tuna mikopo miwili. Tuna mkopo wa ndani ya kikundi na tuna mkopo wa nje ya kikundi. Mikopo ya nje ya kikundi ni mikopo ambayo inatokana na wadau tunaofanya nao kazi. Tunafanya kazi na KCB Bank, tunafanya kazi na Amana Benki. Hawa wanatusaidia kukopesha vikundi vyetu kwa mikopo isiyokuwa na riba. Lakini tunayo mikopo ya ndani ya kikundi. Hii ya ndani ya kikundi ndio nitakuelezea vizuri. Hii mikopo ya ndani ya kikundi ni mikopo ambayo mwanachama anakopa kwa kutumia hisa ambazo anakuwa ameweka kwenye kikundi chake, ambapo mwanachama anakopa kuanzia mara moja mpaka mara tatu ya zile akiba zake. Kwa maana ya kwamba kama wewe umejiunga kwenye kikundi cha walimu wa madrasa na umeweka 100,000, una uwezo wa kukopa kuanzia 100,000 mpaka 300,000. Kama wewe umeweka 300,000 unaweza kukopa mpaka 900,000. Kama umeweka 900,000 unaweza kukopa mpaka 2,700,000. Kama umeweka 2,700,000 unaweza kukopa mpaka 8,400,000. Hii ni mikopo ya ndani ya kikundi, inategemea ile akiba ambayo uliyoweka. Kwenye hii mikopo tunatumia miamala miwili. Na hii miamala tunayoitumia ndugu zangu wa Kiislamu tumeitoa kwenye hiki kitabu. Hiki kitabu kinaitwa Miamala ya Kifedha ya Kiislamu, kimeandikwa na Brother Khalfani. Hivi vitabu leo nimekuja navyo vichache. Wale watakaohitaji nitawauzia. Navyo vinne tu ni shilingi 18,000. Hiki kitabu kina miamala yote ya Kiislamu. Lakini mimi nimetumia miamala miwili kwenye vikundi vya vikoba vya Kiislamu. Muamala wa kwanza ni muamala wa kardha hasana, ambao mwanachama atakopa na anarejesha kile alichokikopa. Akikopa laki atarejesha laki, akikopa milioni atarudisha milioni, akikopa milioni 5 atarejesha milioni 5. Lakini muamala wa pili ambao tunatumia ni muamala wa murabaha. Huu muamala wa murabaha ni muamala wa biashara ambao ukijiunga kwenye kikundi, kikundi kitafanya biashara na wanachama wake. Kazi yake ni kununua vitu na kuwauzia wanachama. Yeye anarudisha mpaka miaka miwili. Hii mikopo yote mwanachama anapokopa anakuwa na muda wa mwezi mmoja wa kufanya marejesho. Kwa maana ya kwamba kama mwanachama atakopa leo tarehe 7 ya mwezi wa 7, rejesho lake la kwanza litakuwa tarehe 7 ya mwezi wa 9. Katikati anao muda wa kufanya biashara na kukusanya fedha kwa ajili ya kufanya biashara zake. Kwa hiyo wewe mwalimu wa madrasa, kama una lengo la kujenga, kama una lengo la kununua gari, kama una lengo la kuanzisha biashara, kupitia hii miamala una uwezo wa kukopa na kwenda kufanya biashara na ukatoka katika uchumi dhalili na ukaweza kuinuka kiuchumi na ukasonga mbele. Mimi ndugu zangu ninayezungumza hapa, wale wa Mbagala mtakuwa mnanielewa. Ukipita Mbagala utakuta madaladala yameandikwa Yemco Vikoba huko. Wangapi wamewahi kukutana nayo? Shehe huyu amewahi kukutana nayo. Yale madaladala, moja ni la vikundi, lakini matatu ni ya kwangu mimi, nimekopa kwenye vikundi. Yaani pamoja na mimi kuwa rais wa vikoba, na mimi nakuwa mwanachama wa kawaida na ninakopa, nina madaladala haya. Kila daladala moja linaleta 90,000 kwa siku. Kwa hiyo nimerelax nyumbani 270,000 napata kila siku. Zidisha mara 20 kwa mwezi.
Mtakuwa maskini. Ili shekhe, sio mimi tu Bassanga, wewe unaweza. Kwa sababu fedha niliyoitumia kukopea kwa ajili ya haya madaladala sio fedha ya siku moja, nimeisevu miaka mitano. Nimesevu miaka mitano, 20,000, 10,000, 30,000, 20,000, 10,000, 5,000, ikafika hela kadhaa ambayo nikakopa mara tatu, nikapata fedha za kununua madaladala. Kwa inawezekana kabisa wewe mwalimu wa madrasa ukajiwekea kwa utaratibu kwamba ndani ya hii miaka mitano Mwenyezi Mungu akikupa uhai, baada ya miaka mitano unabadilisha maisha yako kiuchumi kabisa. Na mimi nataka nikuhakikishie kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, ukifanya maamuzi leo ya kuingia kwenye mfumo wetu sisi wa vikundi vya vikoba vya Kiislamu, miaka mitano maisha yako hayabaki vile yalivyokuwa. Lakini nimesema uamuzi ni wako, uamue kujiunga au uache ubaki na umaskini wako. Kwa hiyo hiyo ni sehemu, ni dhumuni la tatu la kuanzishwa kwa mfumo wa vikoba, kwamba dhumuni la pili, watu wawe na uwezo wa kukopa bila riba. Na ukiweza kukopa bila riba, maisha yako hayawezi kubaki chini kamwe. Lakini dhumuni la tatu ni kuweka urahisi wa utoaji wa mafunzo. Tafuteni sana elimu, kwa sababu kutafuta elimu ni lazima. Muda wangu umeisha. Namaliza, muda wangu umekwisha. Mada yangu lazima iwe ndefu kidogo kwa sababu inazungumzia hela. Ndugu zangu, sehemu ya tatu ni kujenga uwezo wa kupata elimu. Katika mfumo wa vikoba vya Kiislamu tumejenga uelewa katika maendeleo binafsi, maendeleo ya biashara na maendeleo ya kiuchumi. Ndugu zangu walimu wa madrasa, tangu mlipomalizaga zile elimu zenu za kule madrasa, nyie hamtakagi kabisa kujifunza hata ujasiriamali. Mmemaliza. Si ni ukweli? Mnaamini kujifunza ujasiriamali ni jambo la watu wengine. Kama mmeshamaliza kujifunza madrasa kufundisha, leo nawaambieni, mkisikia semina ya ujasiriamali nendeni. Kwa sababu pamoja na kufundisha madrasa, nyinyi ni binadamu kabisa wa kawaida, mnatakiwa mkajifunze vitu vingine. Katafuteni elimu zinazohusiana maendeleo binafsi, katafuteni elimu zinazohusia maendeleo ya biashara, katafuteni elimu zinazozungumzia maendeleo ya kiuchumi. Nilipomaliza kufundishwa kama mwalimu, nilianza kuhudhuria semina, nilianza kusoma vitabu. Mimi kwa mwezi nasoma vitabu 4 vinavyozungumzia pesa, ujasiriamali na kujitambua. Na mimi ni shahidi pia. Nimewahi kufanya program ya maimamu. Ile muda niliyokuwa nayo, wako maimamu niliona maendeleo yao kwa ajili ya program ya kujifunza. Jambo la nne ni kujenga uwezo wa wananchi kuwa na miradi ya pamoja. Muda mwingine mnatakiwa muwe na miradi ya pamoja. Ili niliwafundishaga tena maimamu wale. Wakaanzisha program ya kununua korosho, wakaanzisha na program zingine, wakawa